Praise God.
Ni muda wetu wa kusikia neno la Mungu.
Time to hear the word of God.
Tunasema asante kwa ushuhuda zote ambazo zimepitikana siku ya leo.
We thank you for every
Na wewe acha Bwana kutendee mema ili upate ya kushuhudia kesho.
may God bless you so you can have what to say tomorrow.
Hivi tunaenda kusikia neno la Mungu na tunamkaribisha mama mchungaji wetu wa kanisa.
We're going to hear the word of God. I'm going to welcome Mama Pastor
Karibu kwa ajili ya neno ya siku ya leo.
to pray for the word.
Piga mikono kwa utukufu wa Mungu.
Amen, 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 amen.
Amen, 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 amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Nalifurahia
I was happy when they told me
waliponiambia twende katika ndani ya nyumba ya Baba.
to enter the house of the Lord.
Katika ndani ya nyumba ya Baba kunakuwa amani, kunakuwa baraka, kunakuwa furaha.
In the house of the Lord, there's peace, there's blessing, there's joy.
Tena tunasikia mtumishi wa Mungu anasema katika muda kama na huyu, ngoya wakati wa Bwana.
And the pastor told us, wait God's time.
Kungoya wakati wa Bwana imeshindwa watu wengi.
A lot of people are not waiting for God's time.
Watu wengi wanataka tu kuenda kwa haraka, hawapendi kungoya wakati wa Bwana.
A lot of people want to hurry. They don't want to wait till the time of God.
Nashukuru Mungu,
I thank God.
mahali ambapo nimetoka huko mji wa Uganda,
Where I was in Uganda,
nilikuwa na mchungaji wangu pastor, alikuwa ananiambia, Mama Angel,
I had a pastor. She was telling me, Angel's mom,
unakatalaka kuhubiri, unakatalaka kuimba, lakini kutakuwa siku moja utaimba, kutakuwa wakati moja utahubiri.
you refuse to preach. You refuse to sing. But it's time you'll sing. There'll be a time you preach.
Mimi nikamwambia mchakazi wa Bwana, mimi nitahubiri namna gani?
And I told the servant of God, how am I going to preach?
Mbona nilisha tu msomo la 4?
I was only on grade 4.
Akaniambia, Mama Angel, sio masomo ndio inafanya kazi ya Mungu, bali ni Roho Bwana unafanya kazi.
And he told me, Angel's mom, you know the school will work for God. It's God who work.
Akaniambia, unione mimi mama pastor wako,
And she saw me, see me as a mama pastor.
sikusoma na mie, sijue kusoma Biblia, lakini Roho Bwana ananiongoza
I didn't go to school. I don't know how to read the Bible. But the God will lead me
mahali ambapo tutasoma na mahali ambapo tutafungua.
where I'm going to read and we're going to open.
Nikajisikia nguvu, nikajiona wa thamani, nikasema kumi na mimi nitaweza piga hatua ya kufanya kazi ya Bwana.
I feel good. And I feel important. I say I can take a step to work for God.
Hapo hapo nikaanza piga hatua, nikaanza piga hatua, tukaanza kuenda kumshukuru Mungu, kutembelea mataifa huko nje.
The same time I stood up, I took a step. So we started walking,
Tukaanza kwenda kwa mikutano.
went to churches, and we go.
Mimi natoka naenda, naachia watoto tu mipango yote nyumbani.
I leave the kids at home.
Mimi nawaambia mtajishughulikia.
He said, take care of yourself.
Mimi naenda kwa kazi ya Bwana.
I'm going to God's work.
Kwa kweli na walikuwa wanatii, kwa kweli na walikuwa wanashughulika, na kwa kweli nilikuwa nakuta kila kitu tu Mungu anakitimiza ndani ya nyumba.
And for sure they're obeying. And for sure they're working. And I found everything good in the house.
Kwa kweli kungojea wakati wa Bwana iko mzuri kabisa.
With God's time, very good.
Sikuwa naweza kama ndaweza leo kusimama mbele yenu wapendwa wa Bwana.
I didn't know I'll stand up here today.
Ndio kwa maana nakwambia mpendwa wa Bwana aliyekuwa mahali hapa, usijisarau.
That's what I'm telling you. Don't take yourself so you cannot preach.
Aseme hauwezi kuhubiri, aseme hauwezi kuimba, aseme hauwezi kushuhudia, wa mataifa watanicheka.
You cannot sing. You cannot testify. People will laugh at me.
Acha wakucheke, lakini jina la Bwana tu litabakia milele na milele.
Let them laugh. But the hand of God, they stay forever and ever.
Basi tunasema asante katika mchana wa leo kwa nyinyi ambao mmefika mahali hapa na wote ambao watatutazama kwenye mitandao.
We say thank you today for those who are not here and those who are going to watch us from social media.
Mungu apate kuwabariki.
May God bless you.
Basi tunataka soma neno la mchana wa leo.
We're going to read the word of God.
Kichwa yetu ya neno la mchana wa leo, nguvu ya wokovu.
The head of today, strength in the Bible.
Nguvu ya wokovu.
Strength of Bible.
Nguvu ya wokovu ni nini wapendwa wa Bwana?
The strength of the Bible saying this,
Nguvu ya wokovu ni kujiachilia.
it's to leave yourself,
Nguvu ya wokovu ni kufuatana na mapenzi ya Mungu.
it's to follow God's will,
Nguvu ya wokovu haiko tena kutazama nyuma.
it's not to look behind.
Nguvu ya wokovu ni kutazama tu mbele, kufuata yale ambayo Mungu atakuongoza, na ndio taendelea kuendelea na mapenzi ya Bwana.
You should look in front and follow what God has told you to do so you can continue His will.
Basi katika muda kama na huyu tunaenda kusoma neno la mchana wa leo, na neno letu la mchana wa leo ndio katika kitabu ya Luka, Luka 19 mstari wa 2 kuisha mpaka mstari wa 10.
In this time, we're going to read the Word of God. And the head in the book of Luke 19, verse 2 up to 10.
Basi karibu mtumishi wa Mungu wa kutusomea.
Welcome, Pastor. Read for us.
Tunaenda soma katika jina la Yesu.
Amen.
Kitabu ya Luka sura 19 mstari wa 2 mpaka wa 10 inasema hivi:
Amen. Amen.
Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiwezi kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile.
Amen.
Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda ndani ya nyumba mwako.
Amen.
Akafanya haraka, akashuka, akamkaribia kwa furaha.
Amen.
Tukiendelea mstari wa 7 inasema nini? Hata watu walipoona walinungunika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi.
Amen.
Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu, kwa hili namrudishia mara 4. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Na wa 10 nasema nini? Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa ile kilichopotea. Amen.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Tunasikia neno letu la mchana wa leo.
We hear the word of today.
Kulikuwa mtumishi wa Mungu jina lake Zakayo, aliitwa Zakayo.
The servant of God who calls Zacchaeus.
Alikuwa akingojea Yesu atapita.
He was waiting for God to pass.
Wapendwa wa Bwana,
Children of God,
wakati mnasikia kama ko president atapita njia fasi fulani, si kila mtu anajitayarishaka, kila mtu anajiandaa, nikuwe tayari saa atapita nami nipate kumuona.
when you hear there's a presence, people get ready. People get ready. So I can be ready. When he will pass, so I can see him as well.
Lakini tunasikia mtumishi wa Mungu Zakayo
But the servant of God was Zacchaeus.
alikuwa mtu mfupi, alikuwa naye akitazama amuone Yesu, lakini umati wa watu ilikuwa mingi sana.
He was very short. He wanted to see Jesus. But there's a lot of people.
Watu walikuwa nyuma, mbele, kushoto, kuume, watu walikuwa mingi sana.
There were people in front and the back, left and right. People was a lot.
Alafu naye alikuwa akitaka kumuona Yesu, akajiuliza nitafanya namna gani ili nipate kumuona Yesu?
But him, he wanted to see Jesus. He asked himself, how can I do so I can see him?
Akaenda akapanda juu ya mkuyu, juu ya mkuyu ili apate kumuona Yesu.
He climbed on a tree. On a tree, so he can see Jesus.
Wakati alipopanda juu ya mti,
When he climbed on a tree,
kuna ule ambaye Mungu anatumaka tu kwa ajili ya mtu mmoja. Mungu atatuma mtu juu apate kukusaidia.
there's someone that God can send to help you.
Umati wa watu ilikuwa mingi, lakini Yesu akatazama juu,
People was too much. But Jesus looked on the front
akamwona Zakayo yuko katika juu ya mti.
and he saw Zacchaeus on the tree.
Yesu akuangalia huku, akuangalia huku, ama kuangalia urembo yako, ama kuangalia uzuri wako, ama kuangalia elimu yako, ama kuangalia maana masomo yako, lakini akatazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi.
God didn't look here. He didn't look here. He didn't see the beauty. He didn't see how beautiful. He didn't see how smart you are. He didn't see your knowledge. He looked on. He told Zacchaeus, come down.
Zakayo akashuka upesi.
And he came down.
Yesu akamwambia Zakayo, yani pasa niingie leo katika ndani ya nyumba yako.
And Jesus told him, I want to enter in your house.
Zakayo akamkaribisha Yesu ndani ya nyumba yake kwa furaha.
Zacchaeus welcomed him.
Yesu akaingia ndani ya nyumba ya Zakayo.
And Jesus entered in his house.
Zakayo akamkaribisha kwa furaha.
Zacchaeus welcomed him.
Zakayo akamkaribisha kwa amani.
He welcomed him in peace.
Zakayo akamkaribisha kwa shangwe na vigelegele, na akamwambia Bwana.
He welcomed him in praise. And he told Jesus,
Zakayo alikuwa tajiri, Alikuwa mtu ambaye anakula rushwa.
he was rich. He was eating well.
Maanake ndaweza sema nini?
How I can see,
Ni mtu mwenye alikuwa anakula mali ya wengine.
he was eating people's things.
Ni mtu mwenye alikuwa anakula make si ndaweza sema namna gani, make kama niko na pesa zangu
Amen.
If I have my money,
ananitumia anazikula.
he sent to me and I will eat it.
Lakini wakati Yesu aliingia ndani ya nyumba ya Zakayo, Zakayo akamwambia Bwana, kwa hiyo nusu yangu ya mali ambayo niko nayo ndaipatia wamaskini, ndaigawia wamaskini.
But when God entered in his house, Zacchaeus told Jesus, my money I have, I'll give to poor people.
Na akasema ingine hivi, Bwana, ingawa nimenyang'anya watu kitu, kwa hiyo nitawarudishia mara nne.
Amen. And he said another thing, Lord, if I'm taking things from people, I'll return everything 4 times.
Ukanyang'anywa kitu yako, mpendwa wa Bwana, chunga tu wakati wa Bwana, chunga mapenzi ya Bwana.
If people are taking things from you, wait for God's time. Wait for God's will.
Wakati sa Bwana atakunyang'anyia, atakunyang'anyia maradufu, atakunyang'anyia maradufu.
When God starts something, He will bring it many times. He will bring it a lot of times.
Kwa kweli Zakayo akarudishia watu pesa ambayo alikuwa akiwanyang'anya, akawarudishia hayo maradufu.
He returned people's money and he take it 4 times.
Kwa kweli watu wakabarikiwa, watu wakafurahi.
People were blessed. People were happy.
Yesu akasema, Zakayo, kwa kweli wokovu inaingia ndani ya nyumbani mwako.
And Jesus said, Zacchaeus, for sure, today I have entered in your house.
Na ndio maana katika siku ya leo tunasikia neno la mchana wa leo limetuambia kwamba nguvu ya wokovu, nguvu ya wokovu ikakugusa, mpendo wa Bwana, hautabakia tu hivyo huko, utabadilika, utajiachilia, utakaribisha Yesu ndani ya moyo wako, naye atakutumia tu jinsi atakavyo.
That's why today, we hear the word of God is telling us the strength of the Bible. The strength of the Bible will touch you, the word of God. You won't stay the same. You will change. You will live yourself. You welcome God in your heart, and He will use you the way He wants.
Kwa hiyo watu wakabarikiwa na Yesu, na Zakayo akaokoka, akapata wokovu na jina la Bwana likainuliwa.
And people were blessed. And Ezekiel gave it to Jesus. He gave Jesus life. And God's name was glorified.
Kwa kuwa Yesu alitembea tu moyo mwingine, ilikuwa ni wakati wa Zakayo kukutanana na Yesu, na mara moja Zakayo akabadilika.
Because God was working that place, it was Zacchaeus to find Jesus. And when he found Jesus, he changed.
Basi Mungu awabariki mchana wa leo, wapendwa wa Bwana, msivunjike moyo, maana ambapo mnavunjikia moyo ndio saa Bwana naye anataka fanya kazi yake.
Today we blessed today. Don't be discouraged. When we've been discouraged, it's when God starts working.
Asante katika mchana wa leo, ninaamini neno hii tutaendelea kuicheua kama vile mbuzi chewao majani.
I thank God today. I believe this word. We'll start working on it. The way they,
Maana Zakayo sio yeye tena Zakayo wa Biblia.
because not the Zachariah only.
Tayari Zakayo amekuwa ni mie na weye, ni mie na weye.
Zachariah is me and you. And me and you.
Tusifadhaike, ingawa tumenyang'anyiwa, tutarudishiwa maradufu.
Don't be discouraged. Even if they're taking from us, we'll receive it again multiple times.
Basi tunaendelea, tuna neno letu la mchana wa leo.
We continue the word of today.
Basi twende katika Mathayo tena,
Let's read the book of Matthew.
Mathayo 18
Matthew verse 18,
kuanzia kumstari wa 12 mpaka kumstari wa 14.
12 to 15.
Karibu sana.
Welcome.
Asante.
Kitabu ya Mathayo 18 kuanzia mstari wa 12 mpaka 15 inasema nini?
Asante.
Mwaonaje mtu akiwa na kondoo 100,
Amen.
mmoja akapotea? Je, hawaachi wale 99 akaenda milimani na kumtafuta yule aliyepotea?
Amen.
Hata akipata kumwona, amen, namwambia amfurahia huyo zaidi kuliko wale 99 waliopotea, wasiopotea.
Amen. Amen. Amen.
Vivyo hivyo haipendezi mbele za Baba yetu aliye mbinguni kwamba mmoja wa wadogo hawa apotee.
Amen.
Na ndugu zako akikukosa, enenda ukamwonye wewe na yeye pekee yenu.
Amen.
Akikusikia umempata nduguyo.
Amen.
Amen.
Amena.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Amen.
Basi tunaendelea tu na neno la Mungu la mchana wa leo.
We continue for the word of God.
Lakini mpendo wa Bwana, nitaweza kuelezea kidogo.
I wanted to tell you something.
Yesu hakushuka kwa ajili ya watu wazuri.
Jesus didn't come for good people only.
Yesu hakushuka kwa ajili ya watu wazuri.
He didn't come for only good people.
Watu wataweza semezana, nijua nini Yesu anaingia katika ndani ya nyumba ya wale watenda dhambi.
People can have issues. Why God comes to those one who are nothing for him?
Yesu alikuja katika wale ambao wanatenda dhambi.
He came for those one who didn't bad thing.
Basi angeshuka kwa ajili ya watu wazuri.
If he came for good people, what could he do?
Angekia kufanya nini tena? Jibu natuambia hakuna.
The answer telling us no.
Basi tunasikia neno letu lingine linatuelezea kulikuwa mchungaji ambaye alikuwa anachunga kondoo 100.
And the other word is telling us, there was someone who was
Alikuwa anachunga kondoo 100.
taking care of their sheep.
Kondoo 100 sio jambo rahisi kuichunga.
100 sheep is not easy to take care of.
Hautajua ya wapi itapotea, hautajua.
You can know which one can be lost.
Lakini katika ile kuchunga kondoo 100, kondoo moja ikapotea.
By taking care of those sheep, one has lost.
Tukasikia akaacha ile 99, akaenda tafuta ile moja ambayo ilipotea.
And he lost those 99. He went to look for the one which was lost.
Alienda tafuta ile moja ambayo ilipotea ni kwa ajili ya nini?
Why he went to look for that one?
Ni kwa ajili ya nguvu ya wokovu
It's because of the strength of the Bible and love.
na upendo. Akaenda katafuta ile kondoo moja ambayo ilipotea,
He went to look for the one which was lost, and he found it.
akaipata. Wakati alipata, akarudi na hiyo kondoo ambayo ilipotea, wakashangilia na sifa zikamrudilia Mungu.
When he found it, he came with it, and they were happy. And it was glorified.
Mpendo wa Bwana, neno la mchana wa leo linatuelezea tuwe watumishi wa kutafuta kondoo ambazo zinapotea.
My beloved, this word of today telling us, they look for the sheep who has lost.
Maana kama tutafute kondoo ambayo inapotea, wakati mwa Mungu atatuuliza, nilikutumia ule mjakazi wangu alipotea, eske unaenda mtafuta?
Because we don't look for them, one day God will ask us, I sent that servant, he was lost, did you find her?
Nilikutumia ule mtumishi wangu akuonekana kwa ibada, eske unaenda kumtafuta?
I sent you the servant, did you find him at the church? Did you look for him?
Mchana wa leo tuko watu wa kutafuta kondoo ambayo inapotea.
Today, let look for the sheep who are lost.
Neno la Mungu linatuelezea mchana wa leo nguvu ya wokovu, upendo wa Yesu.
That's what the word of God is telling us today. The strength of the love of Jesus.
Tukiwa na upendo, tukiwa na umoja, tutapanua hii kazi ya Mungu.
You have love. You have the strength. Work for this work.
Because upendo hausabie mabaya,
Because love doesn't see bad.
upendo hauone wivu,
It doesn't see jealousy.
upendo ni wa baraka na baraka tu.
The love is for blessing and blessing.
Mungu atusaidie, aendelee kutuwezesha tuko watu wa kutafuta kondoo ambazo zinapotea na tena tunazirudisha katika fasi yayo, na jina la Bwana litainuliwa.
May God help us. May He help us. So we can look for the sheep who are lost and bring it back to their place. And the name of God will be manifesting.
Acha Mungu awabariki mchana wa leo, acha Mungu awatendee mchana wa leo.
May God bless you today. May God help you today.
Basi twende tukimwambia Mungu atusaidie.
Let's tell God to help us.
Shabata tusimame katika magoti, tumwambie Mungu atusaidie, atushike mkono.
Let's stand up and pray. And tell Him to help us. May He hold our hands.
Basi twende katika maombi.
Let's pray.
Asante Mungu wa kuita na kuitika. Baba, tumesema asante katika mchana wa leo.
Asante Bwana kwa sababu mwema.
Asante kwa neno lako katika mchana wa leo Baba.
Asante kwa neno ambalo uliloandaa kwa ajili yetu siku ya leo.
Baba, tupatie tena moyo wa kushuka, wa kunyenyekea.
Saidie Mola wangu Yesu, nguvu ya wokovu endelee kutuelea katika watoto wako.
Tupatie moyo wa kutafuta wale wote ambao wamepotea Baba. Utusaidie, bila nguvu zako za Roho Mtakatifu hatutaweza lolote.
Endelea kutenda kazi kwa ajili ya watoto wako.
Ebeneza Adonai, unastahili, unaenea, unatosha.
Asante Bwana kwa sababu utaendelea kufanya mambo kwa ajili ya watoto wako.
Asante kwa watoto wako ambao wako mahali hapa wanasikia neno lako. Ninaamini Baba utaendelea kutenda kazi ndani ya mioyo yao.
Acha mkono wako endelee kutenda kazi kwa ajili ya
Ninaamini Baba utaendelea kutenda kazi ndani ya wale wote wanatufuatilia kwenye mitandao.
Acha mkono wako endelee kufanya Bwana.
Utukufu na heshima ni zako tu, zikurudilie.
Endea watoto wako watoto Bwana.
Ubarikiwe na upewe sifa kwa yote ambayo umetenda kwenye mchana wa leo.
Uko neno la Baba Bwana.
Kuomba ni kwetu na kutenda ni kwako Papa. Tunaomba ya machache, tunaamini utaendelea kuyabariki kwa mengi, ni kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu.
Asante Bwana. Asante Bwana.
Amen.
Amen.
Basi Mungu awabariki.
Amen.
May God bless you.
Amen.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Sema amen kwa utukufu wa Mungu.
Say amen for the word of God.
Unasikia neno ya leo inatuambia nini?
You heard what the word of God has told us.
Zakayo alikuwa kwenye kikundi kikubwa,
Zacchaeus was in a big group.
lakini ndani mwake alikuwa anajisikia kumwona Yesu.
But inside him, he wanted to see Jesus.
Alipiga hatua akapanda juu ya mti.
He took a step. He climbed on a tree.
Alipanda juu ya mti ili Mungu amuone.
He climbed on the tree so God can see him.
Kupanda Juu ya mti ni nini?
To climb on the tree means this.
Ni wewe kupiga magoti kumwomba Mungu akusaidie, aone nini ambayo iko ndani mwako, aone nia gani iko ndani mwako.
It's you to kneel down and pray God, so He can help you. So He can see what's inside you. So He can see what is inside you.
Hiyo ndiyo nguvu ya wokovu.
That's how it is to be Christian.
Kabla haujaona nguvu ya wokovu, haujaona mkono wa Mungu.
When you haven't seen that strength, you haven't seen the hand of God.
Tutasema nini kwenye mama yetu?
What are we going to say to our mama?
Ama acha Mungu akubariki, aendelee kukuongezea neno, endelea kutulisha kila leo, na zaidi ya yote akutie nguvu na kusaidie, akuache kuwa mama wa maombi na kujua ya kwamba umechukua mzigo mkuu.
Let God bless her. May He continue to give you more. Continue to feed us. And may He give you the strength and help you. Let's leave you to be a mother of prayers. And to know that I have that burden.
Acha Mungu abariki neno lake siku ya leo.
May God bless His word today.
Let's say amen.
Let's say amen. Amen.